Okay, karibu kwenye simulizi ya Siri ya Chumba Changu, na hii ni episodi ya 3. Leo ninakupeleka moja kwa moja mpaka mwisho wa simulizi hii ambayo ina kisa kizuri cha fundi carpenter pamoja na mwanamke jini. Ndani kuna story nzuri ambayo itakufundisha mambo mengi mazuri zaidi. Maana kwenye maisha sasa hivi watu tunavyoishi, sio kila tajiri unayemwona na mali basi ukahisi zile mali ambazo yuko nazo amezipata kihalali zaidi. Wengine huwa wanatumia mali za majini au mali za macho ya ziada, wenyewe wanaita hivyo. Basi simulizi hii ndiyo imejaa visa vya aina hiyo. Mimi naitwa David Moses, Mr. Love, the Magic Voice. Karibu tuendelee, na hii ni Mr. Love Simulizi. Karibu kwenye kipande cha tatu. Kama ndio unaanzia hapo, basi nikwambie tu simulizi zingine vipande viwili viko chini kabisa. Hivyo na hata ukianzia hapo, basi kwa ufafanuzi huo utakuwa umeelewa kitu gani kipo ndani ya simulizi hii. Nisikuache mbali sana, naomba tuungane pamoja kwenye kuifikisha simulizi hii pale tamati na uweze kujifunza mambo mengi mazuri zaidi. Karibu tuendelee katika Siri ya Chumba Changu. Nilipomaliza kazi zangu majira ya saa 1 usiku hivi, niliamua kurejea nyumbani kwangu ili nikaangalia kama kweli yule mwanamke ameenda nyumbani kwangu au ni vitisho tu vya jini yule. Maana tayari nilishamgundua kwamba sio binadamu wa kawaida, hasa kwa matendo yake ya kunitokea na kupotea kwa mshtukizo tu. Basi bwana, nilipofika nyumbani kwangu hapa nilipigwa na butwaa kuona mlango wa chumba changu upo wazi, japo ulirudishwa kidogo tu, huku taa za ndani zikiwa zinawaka kabisa. Macho yalinitoka sana kwa uoga, hasa huku nikishangaa sana kwa nini wakati natoka pale nyumbani kwenda kazini kwangu nilizima taa zote za ndani na mlango nilikuwa nimeufunga kwa kufuli kubwa, lakini isitoshe nilikuwa nazo funguo mfukoni mwangu. Hakika kwa tukio lile nilipigwa na butwaa kubwa sana na mapigo yangu ya moyo yalienda kasi mno, huku kijasho chepesi kikiwa kinanitilika mwilini mwangu. Niliamua kusogea taratibu sana mpaka mlangoni kwa mwendo wa kinyonga. Yaani nilitembea mithili ya mbwa anayemsogelea chatu huku nikitetemeka sana. Kisha nikachungulia ndani kupitia mwanya mdogo wa mlangoni pale. Nilizidi kupigwa na butwaa, kwani mwanamke yule mwenye asili ya Kiarabu ila ni Mwarabu koko alikuwa amevaa mtandio tu huku akiwa kajilaza kifudifudi kitandani kwangu. Ingia tu ndani, nimeshakuona toka muda sana. Alafu wewe wa ajabu kweli yani. Unaogopa mpaka nyumbani kwako? Aliongea yule mwanamke akiwa ndani. Sijui hata aliniona vipi. Nilitaka kurudi nyuma ili nikimbie, lakini ajabu nilishindwa kukimbia kabisa. Miguu yangu ilikuwa ni mizito kunyanyua hatua, yani kupiga hatua kuweza kukimbia. Ni kama nilikuwa nimekanyaga msumaku vile, ambayo ilikuwa inanizuia nisiweze kutoka yale maeneo pale. Jasho lilizidi kunimiminika huku macho yakinitoka kwa uoga, kwani usiku ule majirani wote walikuwa tayari wamesha kuingia ndani ya vyumba vyao. Basi yule dada akaamka kitandani na kuja kufungua mlango. Akanishika mkono na kunivuta kwa ndani hivi, kisha akaufunga ule mlango. Wakati huo nilikuwa natetemeka bara, yani mithili ya mtoto mwenye degedege vile. Watetemeka nini Bahati? Au unasikia baridi? Aliniuliza kwa sauti yake laini hivi, huku macho yake yakiwa amelegeza kimahaba sana, kama vile amekula kungu hivi. Hapana, siogopi kitu, nilijikaza kujibu, lakini kwa sauti iliyojaa wasiwasi sana. Usiogope Bahati wangu, mimi naitwa Hasnat. Nimetokea kukupenda sana, na kuahidi kama utanipenda basi utapata kila kitu unachokitaka kutoka kwa mke wako mwema. Lakini uone nyumba yako ilivyokuwa safi leo. Nimefanya usafi wa ndani tu.
Nimekupikia hata bila wewe kunipa pesa ya kuweza kufanya manunuzi ya kununua chakula. Maana naijua hali yako Bahati. Nakupenda sana. Lakini pia nimekufulia nguo na nimezipasi na kuzipanga vizuri tu. Unataka nini tena wewe mwanaume jamani? Hata kama mimi ni jini, lakini haya yote huoni. Umepata hata bahati kama ilivyokuwa jina lako eh? Ni bahati gani uliyokuwa nayo? Alisema yule mwanamke. Kweli niliyazungusha macho yangu mule ndani chumbani. Hakika kulikuwa ni kusafi mno. Ama kweli jamani, nyumba ni mwanamke. Kama wengine wanavyosema nyumba ni choo. Hakika nyumba bila mwanamke haijakamilika kabisa. Lakini tatizo la mwanamke niliyokuwa naye, yeye ni jini sasa. Tena nitamkia waziwazi kabisa kwa yeye ni jini. Niliwaza, lakini huku nikiyatembeza macho yangu mule chumbani. Bahati, najua kile unachokiwaza. Sasa ole wako uniwazie vibaya, ole wako. Eti nyumba ni mwanamke lakini mwanamke mwenyewe ni jini. Kwani majini sio viumbe? Hata sisi ni viumbe kama nyie binadamu, na tuna haki ya kupenda na kupendwa kama nyie tu. Sasa endelea kuniwazia huo uchulo wako hapo, alisema Asnati. Nilizidi kupatwa na mshangao zaidi baada ya kugundua kwamba hata kile ninachokiwaza yeye ana uwezo mkubwa wa kujua mpaka wa kuelewa kabisa kila kitu ambacho ninachokiwaza. Hivyo hata nikipanga mipango ya kukimbia atajua tu. Nifanye nini sasa? Nilizidi kujiuliza, lakini nilipata majibu tu na kuamua tu bora nitulie tu, maana nimekwisha kuyakanyaga hapa. Basi nikamwambia tu, usijali Asnati, na ni lazima niwe muoga kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kukutana na jini. Japo nasikiaga tu kwamba kuna binadamu wana mahusiano na majini, ila kwangu ni mara yangu ya kwanza, lazima niogope. Lakini hivyo nakuomba usije nisuru tu. Please, Hasnat, samahani sana, naomba tu usije ukafanya hicho kitu. Mimi ndiyo mtoto wa mwisho kwetu. Nijieleza maelezo mengi ambayo hata mengine hayahusiani kabisa. Sitakuzuru Bahati, nitakupenda tu. Nitakupa mapenzi moto moto, niahidi kuwa hautokuja kunifanyia chochote kile kibaya pia. Lakini nakuahidi kuwa nitakucharajilisha. Nitakuzalia watoto wazuri tu, ila tu ole wako uje kunisaliti, utajuta kwa kweli, alisema Hasnati kwa kutilia mkazo sana maneno yake. Sitakusaliti mpenzi. Nilijikaza kwa ujasiri na kuweza kumjibu. Okay, nashukuru kwa hilo. Basi acha nipakue chakula tule tulale, alisema huku akiziendea sufuria zangu ambazo zilikuwa safi kwa kusafishwa kwa stili waya. Pia zilifunikwa na mifuniko misafi sana. Wakati Asnati anafunua zile sufuria, nikapiga jicho ndani ya sufuria ili nione amepika nini, maana mimi napenda sana ubwabwa na maharage. Lakini ile anafungua tu hiyo sufuria na kuangalia ndani yake, Hamadi nikashangaa kuona nini tena. Okay, acheni kwanza nikamalizia kwema kidogo, mapigo yangu ya moyo yatulie, nije niendelee, au mnasemaje jamani? Hii ni siri ya chumba changu na hii ni episodi ya 4. Kama ni kwanza najiunga nami, ni kuombe tu subscribe Mr. Love Simulizi ili kuwa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zetu pindi tu ninapokuwekea simulizi mpya kwa ajili yako. Mimi naitwa David_Moses29 pale Instagram, lakini ukiniita Mr. Love the Magic Voice itakuwa umefanya poa pia. Nikukaribisha katika kipande kingine cha simulizi safi kabisa ya siri ya chumba changu. Hii ni Mr. Love Simulizi. Karibu tuendelee.
Lakini ile la fungua sufuria nusura nipige yowe kwa mshtuko kutokana na kile nilichokiona ndani ya sufuria ile. Lakini nilijikaza tu na kujipa ujasiri wa kufunga bakuli langu ama mdomo wangu, huku macho yangu yakiwa yamenitoka sana misili ya dudumizi lililokwama na mwiba wa samaki kooni. Ndani ya sufuria ile kulikuwa na kichwa cha mtoto mchanga, vimekono pamoja na tumiguu hivi, vimapaja na viungo vingine. Basi Hasnat akapakua vyote na kuweka kwenye sinia kubwa, kisha akafunua sufuria ndogo, huku nikiwa bado nimetumbua macho yangu kwa mshangao na kuachamisha tu midomo yangu kama mamba anayewatega samaki waje wazame mdomoni mwake. Ka! Ndani ya sufuria ile nyingine ndogo kulikuwa na damu mbichi kabisa. Asnati akaweka kwenye bakuli mbili, yani yangu na yake, na kisha akaniambia, karibu tule mume wangu. Hakika nilizidi tu kushangaa pasi na kuelewa kitu gani cha kufanya. Muda huo bado Asnati alizidi kuendelea tu kuongea. Leo nimepika chakula nikipendacho mimi, naamini na wewe utakipenda, alisema Asnati. Hapana kwa kweli Asnati, hapana. Hicho chakula sisi binadamu hatuli kabisa. Hatuwezi kula binadamu wenzetu kabisa, nilimwambia kwa ujasiri mkubwa sana. Ah, kumbe basi kwa kuwa ushakuwa mpenzi wangu utakula kile nikipendacho mimi, na mimi pia nitakula kile ukipendacho wewe, alisema Asnati. Siwezi na sitaweza kula nyama ya binadamu mwenzangu eti, nilimwambia Asnati. Lakini ghafla akakunja sura na kucheka kicheko kikali sana. Nilishangaa nyumba yote ikatikisika kama vile imekumbwa na dhoruba ya tetemeko la ardhi vile. Lakini ajabu zaidi, mtikisiko ule uliotokea chumbani kwangu tu, kwani sikuwasikia hata majirani wakipiga kelele kwa mshangao wa mtikisiko ule au mtikisiko ule. Umeniudhi sana Bahati. Anyway, kama hutaki kula shika hela hii ukale hotelini. Ila mimi nitakuwa napika chakula hiki kila siku, maana sijawahi kula mawali yenu hayo na maugali yenu, alisema Asnati. Basi nikachukua ile hela na kutoka nje. Sijui nitoroke, niliwaza, lakini ghafla nikasikia sauti ya Asnati ikinong'oneza masikioni mwangu. Yaani kama vile ameuweka mdomo wake karibu na sikio langu wakati alikuwa yupo ndani. Utoroke? Jichanganye sasa. Sauti hiyo ilinong'oneza. Nikajikaza kupiga hatua mpaka kwa Mama Kibena ambaye alikuwa na mgahawa wa jirani yetu tu pale. Mama Kibena, niwekee wali jana na mchuzi mo, nilimwambia nikimaanisha niwekee wali wa jana na mchuzi wa moto. Hiyo ni lugha ambayo tulikuwa tunaitumia sana wateja ambao tunataka wali wa jero tu, kusudi wateja wengine wanaokula kwa gharama wasitukie ile issue. Na niliamua kula wali wa jero kwa sababu sikutaka kutumia kabisa pesa ya Asnati, japo alinipa shilingi 10,000, lakini tayari nilishaanza kumwogopa kwamba ipo siku anaweza kudai pesa zake endapo nitamkatalia kufanya kile ambacho anachokihitaji yeye. Hivyo nikaamua tu kutumia jelo langu kula wali wa jana. Basi nilikula, lakini nikiwa sina raha kabisa. Mama Kibena alinifuata. Bahati, una nini leo? Mbona uko tofauti sana? Aliniuliza Mama Kibena. Hapana mama, sipo sawa, nilimwambia tu. Hapana Bahati, hebu niambie, leo upo tofauti sana, sio sawa na siku zote ambazo nimekufahamu wewe. Nimekuzoea ukiwa unakuja hapo upo mcheshi sana, unamtania Kibena, lakini leo umekuwa mpole kama unaumwa homa hivi. Una nini Bahati? Mama Kibena alizidi kunioji sana na kunidodosa dodosa, lakini Sikutaka kumwambia chochote kile zaidi. Nipo sawa mama, niamini mimi, nilimwambia. Haya bwana, kama upo sawa, Mama Kibeno alisema, kisha akaondoka na kwenda zake kuhudumia wateja wengine. Nilimaliza kula na kumpatia jelo lake, kisha nikaondoka kurudi zangu nyumbani. Nilipofika nyumbani, Asnati alikuwa anamalizia kula. Alikunywa damu iliyobaki kwenye bakuli, huku damu zile zikichuruzika pembeni na kingo za mdomo wake. Ajilamba kama paka mwenye njaa aliyepewa bakuli la maziwa. Basi Asnati alipomaliza kula, tuliingia ndani ya jeneza lile kubwa na kulala. Kwa kweli usiku huo nilipewa mapenzi moto moto sana, mpaka ule wasiwasi wangu wa kumwogopa Asnati ukapotea kabisa. Ama kweli mapenzi ya Asnati yana ujasiri sana. Nilivyopewa tu ile penzi la Asnati, kwa kweli nilijikuta tu napata ujasiri sana, tena ujasiri mkubwa mno. Lakini kama unavyojua mapenzi yanakuwa na ujasiri mkubwa sana, maana unaweza kutembea na limama lililomzidi hata mama yako umri na wala usiogope hata kidogo yani. Na ndivyo ilivyokuwa kwangu. Nilifanya mapenzi usiku huo mpaka nikahisi nitakojoa ubongo, maana sio kwa utamu ule niliopata ndani ya jeneza. Kwa muda huo sikujali kama Asnati ni jini ama la, na wala sikujali kama anafanya mapenzi kwenye jeneza au wapi. Basi tulipomaliza kula raha za dunia, tulilala fufufu ndani ya lile jeneza. Asubuhi nilikuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuamka. Nikatoka nje na kumkuta Mama May akifagia. Za asubuhi Mama May, nilimsalimia. Salama za kwako Bahati? Alinijibu kwa kunirudishia ile salamu. Salama sana. Usiniambie kijana wangu umeoa kimya kimya bila hata kutupa taarifa majirani zako, wakati sisi ndio watu wako wa karibu hapa mjini, aliniambia Mama May. Nani kwa kuambia nimeoa? Nilimuuliza. Unadhani ni siri sasa Bahati? Tunasikia minong'ono huko chumbani kwako, na kuna dada tunamuona akitoka kwenda chooni na kuingia ndani kwako akiwa kajitanda kanga tu, asionekane uso wake. Anyway, tuachane na hayo. Nilisikia umefiwa, vipi tayari mmeshazika? Aliniuliza Mama May. Ndiyo tumezika jana. Jeneza nilisafirisha usiku wa manane. Niliogopa kuamsha majirani na kuwatoa usingizini, ila uzuri tumeshazika tayari. Ni jambo la heri mwanangu. Sasa acha nikaone kamwali kangu, alisema Mama May na kuutupa ufagio wake chini. Huyu alikimbilia chumbani kwangu. Wakati nataka kumzuia alishazama ndani tayari. Kiru! Hiyo ndiyo dawa ya umbea na kuingia ingia kwenye chumba ya watu bila utaratibu. Sijui nini kikamkuta humo ndani. Niliwaza huku nikiwa nimekaa nje tu nasikilizia kile ambacho kitakachotokea ndani ya chumba changu. Je, wewe unadhani itakuwaje? Hakikisha unapomaliza kutazama au kusikiliza simulizi hii una like na kucomment ili niweze kukupa sehemu inayofuata haraka haraka sana. Hii ni siri ya chumba changu. Basi tuendelee pale ambapo tumeishia. Tulipoishia ni kwamba Mama May aliponiambia kuacha kaangalia kamwari kake, jamani hapo ndipo tulipoishia katika sehemu iliyopita. Alisema Mama May huku akiutupa ufagio wake chini na kukimbilia chumbani kwangu. Nilitaka kumzuia lakini alijitosa ndani bila hata kubisha hodi. Sijui nini kitatokea huko ndani.
Niliwaza huku nikiwa nimekaa nje nasikilizia tu. Lakini kimya kilitawala kwa takriban dakika 30 hivi mule ndani. Kimya kile kilinifanya nikaogopa sana. Wala sikusikia mnong'ono wa aina yoyote ile. Ili lazima kwenda chumbani kuangalia kikulikoni Mama May amepatwa na jambo gani huko ndani. Ile nafungua mlango tu na kuingia ndani, mwili wote ulinisisimuka kwa uoga huku nikitetemeka kama mpapai uliokumbwa na dhoruba ya upepo. Baada ya kuona Mama May akiwa amepasuliwa katikati, yani alipasuliwa kama kuku vile, huku Asnati akila mautumbo tu. Nilitamani kupiga yowe. Asnati akaweka kidole kwenye mdomo wake ulioloa damu, ishara ya kuninyamazisha. Kaa kimya hivi hivi. Hii ndiyo dawa ya majirani wa Mbeya. Eti moa hujatutambulisha. Kwani ndio wale binadamu ambao mimi siwatamani kabisa na wala siwataki. Yaani hao ndio hata wasipoalikwa kwenye harusi za majirani zao huwa wanakuja tu na vimbelembele. Na wasipoalikwa na majirani zao basi wanaanza kulaumu laumu tu. Sasa leo kimemkuta. Kama hujaalikwa ni bora upige kimya, kwa sababu wenye shughuli ameona hukuwa na umuhimu wowote ule kwenye shughuli yao, ndio maana hata haujaalikwa. Sasa hii ndiyo dawa ya watu kama hao, na nitawakomesha majirani vishakunako hao uliokuwa nao hapo, alisema Asnati, huku akiendelea kutafuna tu ile nyama, lakini muda huo damu zikiwa zikimchuruzika pembezoni mwa midomo yake. Hakika sikuweza kuamini kabisa, Mama May aliliwa mpaka kaisha. Kisha Asnati akasafisha chumbani kikawa kisafi kabisa, kama vile hakukuwa na kitu chochote kile kilichotokea. Tumbo lake lilijaa kwa kushiba mithili ya mgonjwa mwenye utapia mlo ama kiriba tumbo. Kwa kweli niliogopa sana. Asubuhi hiyo nilijiondokea zangu kwenda kazini, lakini nikiwa nimezama kwenye msitu mkubwa wa mawazo. Niliwaza ni vipi nitaweza kumkwepa Asnati, maana nimeona dada yake shetani na wala sio jini, kwani matendo yake yalizidi hata yale ya jini. Hakika niliwaza sana mpaka nikahisi kichwa kitabasti kabisa, kwani kila nililowaza sikuweza kulipatia ufumbuzi wake. Basi jioni kama kawaida yangu nilirudi zangu nyumbani. Asnati alinipokea kwa adabu kama sio yeye vile. Pole mume wangu na kazi, aliniambia Asnati kwa sauti ya upole sana. Asante, vipi umeshindaje hapa nyumbani? Nilimuuliza kwa lengo la kutaka kujua alishindaje pale nyumbani, maana kuna majirani wanoko baraa. Mazingira ya pale nyumbani, kama kijana hajaoa, basi siku kijana huyo akiingiza mwanamke chumbani kwake, majirani watamkalia kikao na kuanza kumnanga. Najua sio vizuri kukupokea mume wangu juu juu tu na maneno, napaswa kukuacha upumzike kwanza, kisha nikuelezee, alisema Asnati huku akiweka maji ya moto kwenye ndoo, akatia mdalasini na kuyapooza, kisha akapeleka bafuni. Alitoka nje bila kumwogopa mtu. Ili anatoka nje na ndoo ya maji, nilimsikia mama mwenye nyumba akiguna na kumwambia Asnati, we binti kama huyo hawala wako umerudi, naomba umwambie aonane na mimi, aliongea mama mwenye nyumba. Lakini sikumsikia Asnati akijibu kitu chochote kile. Alipeleka maji bafuni na kurudi ndani. Maji tayari mume wangu. Halafu huyo mama mwenye nyumba kasema anataka waonane na wewe, Aliniambia Asnat. Okay, basi acha nikaonane naye na kisha nipo nikaoge, nilimwambia, kwani nilimheshimu sana mama mwenye nyumba yangu. Basi nikatoka chumbani kwangu na kwenda kumuona mama mwenye nyumba ili nimsikilize alikuwa na shida gani. Bahati, pole na majukumu, alianza kuniambia mama mwenye nyumba. Asante mama, nashukuru Mungu, pilika pilika za kujitafutia mkate zinaendelea tu, niliweza kumjibu. Sasa Bahati, hapa nyumbani kumetokea tatizo. Mama Mea imepotea katika mazingira ya kutatanisha sana. Mumeo anasema Mama Mea asubuhi aliamka na kutoka nje akiwa amejifunga kanga mbili tu. Moja alipitisha juu ya nido zake na zingine alifunga kiunoni. Kisha akachukua ufagio na kwenda kukufagilia uwanja, lakini tokea atoke nje hajaonekana mpaka sasa hivi. Hilo ni tatizo ambalo limemkuta jirani mwenzetu hapa, Baba Mei. Amepiga simu kila kona, Mama Mei haonekani, na anasema wala hawajagombana wala nini. Sasa sijui tutamsaidiaje jirani mwenzetu. Hilo la kwanza. Lakini pili, wewe hapo ndani kwako umemleta msichana ambaye sisi hatumjui. Hujamtambulisha kwa mwenye nyumba wala kwa mwenyekiti. Je, akikuibia utamlaumu nani? Au akifa usiku utasemaje? Japo hatuombei hayo. Halafu msichana mwenyewe ni kiburi, hasalimii watu, anatoka kwenda uani, anarudi chumbani, anawapita watu kama magari. Yaani anatuona sisi kama nini? Yaani sijui kama magari yanayopishana barabarani tu. Hiyo ndio adabu kweli? Sasa mimi nimekuambia, maana hapa nilipo ni mtu mzima. Sasa nimeyaona mengi kwenye hii dunia. Vijana wengi wanakaribisha wasichana wasiowafahamu vizuri kwenye nyumba zao, lakini matokeo yao wanauawa au watu wao wanawaibia. Yaani wanasababisha majanga ambayo mwisho wanajilaumu tu wenyewe. Kuwa makini Bahati, alisema yule mama mwenye nyumba. Lakini wakati anaendelea kuongea, ghafla akafunikwa na moshi mweusi ti kama ule wa viwanda, kiasi kwamba akawa haonekani kabisa. Moshi ule ulipotulia tu, mama mwenye nyumba akawa hayupo tena pale alipokuwa amekaa. Nilishtuka sana. Hi, sasa ameenda wapi? Ikabidi nitoke ndani kwake na kukimbilia chumbani kwangu. Ile naingia tu ndani, namkuta Asnati akimalizia kula mifupa huku akijilamba mdomo wake. Alikuwa mshapu haswa wa kula, yani kwa jinsi mama mwenye nyumba alivyokuwa mnene. Yani alikuwa ni mnene sana kama Ashaboko vile. Lakini kwa dakika mbili tu aliliwa akaisha. Hakika nilipata uoga balaa, yani nilikuwa natetemeka mno. Hapo hata nguvu za kwenda kuoga ikakosekana kabisa. Masaa yalipita, watoto wa mama wenye nyumba wakawa wanamtafuta mama yao, lakini hakuweza kuonekana. Mpaka saa 6 usiku alikuwa bado hajaonekana. Majirani wakaogopa sana na kuitana wote kikao. Tukatoka kila mtu nje usiku huo huo. Wengine walikaa chini na wengine walikaa kwenye vindoo vyao. Hasnati alisalia ndani, yeye hakuweza kutoka nje. Kaka, kamuite basi na huyo mkeo, niliambiwa na Baba Richi. Nikaingia ndani na kuweza kumuita Hasnati. Alitoka nje akiwa amevaa baibui lake. Jamani, hii nyumba sasa imekithiri. Watu wameanza kupotea katika mazingira ya kutatanisha sana, bila kujua wanapelekwa wapi. Lakini pili, siku zote hizi ukiona nyumba inabadilika mwenendo, inabidi wageni wachunguzwe zaidi.
Bahati, umeleta mtu ndani kwako haeleweki. Hasalimii watu. Kutu umevaa mabaibui tu, na tangu waje watu ndio wanapotea kila siku. Unadhani sisi tutaisije? Tutahisi nini? Wakati kabla hajaja watu walikuwa hawapotei wala. Ah, nashindwa hata nikwambie nini. Aliongea Baba Mei huku Hasnat akiwa amemkazia macho makali sana. Kabla hajaendelea, ghafla tulishangaa tu Baba Mei anajikaba mwenyewe koromeo, na punde alianza kutapatapa na kutupatupa miguu na kisha kutapika damu nyingi sana. Kila mmoja aliyokuwa pale akafanya nini? Hakikisha unapomaliza kusikiliza na kutazama kipande hiki una like na kucomment ili nikupeleke chap chap hadi mwisho wa simulizi hii. Jina langu naitwa David Moses, Mr. Love, the Magic Voice, na hii ni Siri ya Chumba Changu. Karibu tuendelee ndani ya simulizi nzuri kabisa ya Siri ya Chumba Changu. Lazima tumuhisi ni yeye, kwa sababu hata katika mtaa palitokea tabia ya uhalifu ambao haukuwepo hapo kabla. Lazima wageni wachunguzwe kwanza kwa kina zaidi. Huenda wao ndio wameleta hizo tabia za wizi na kuwashinikiza vijana wetu ambao ni wenyeji washirikiane nao. Si ajabu wewe ukawa unahusika kushirikiana na mtu wako, alisema Baba Mei kwa hasira sana. Lakini Husna hakujibu kitu chochote kile zaidi ya kumkazia macho tu makali sana, ambayo macho hayo hayakupepeseka hata kidogo, yani yaliganda sehemu moja tu. Lakini wakati Baba Mei anataka kuendelea kuongea, ghafla tukashangaa tu anajikaba mwenyewe kooni, na pale pale alianza kukohoa, kisha akatapika damu nyingi mno na kudondoka chini. Ah, jamani, kuna nini? Mbona nyumba hii hatuielewielewi? Imekuwaje kwani? Kina mama majirani walianza kuongea kwa kuhamaki sana. Husna aliwakata jicho baya na kuwapandishia mdomo kwa dharau. Jamani nyie, mimi nahisi huyu dada hapa ni mwanga. Ona anavyotuangalia vibaya. Hapana, kwa kweli huyu dada anahusika kabisa. Shinda katika jina la Yesu, we dada, toka! Toka pepo wewe, alisema Mama Ima huku akiwa anamkemea Hasnat mithili ya mchungaji anayekemea pepo. Lakini muda huo Hasnat aliachia kicheko kikali sana. Sikia wewe dada, imani bila matendo ni batili kabisa, yaani ni kazi bure. Ni kweli unaenda kanisani, lakini ukitoka kanisani unaenda kudanga. Au ni mwage siri zako hapa mbele za watu au mbele ya mumeo? Lo, eti ni mlokole. Unapoteza muda wako bure wa kwenda kanisani. Kwanza nyie ndio mnaochomwa kwenye ule moto katika jehanamu kule, maana mnamtania Mungu sana. Bora hata majambazi na bora hata vibaka ambao hata wazuruki kwenye nyumba za ibada kuliko wewe ambaye unamaliza sori za viatu vyako kwenda kanisani, na ukitoka kanisani tu unaenda kwa misi kwenda kuvunja amri ya sita kule, ile ambayo ni katazo la Mwenyezi Mungu kwamba usizini. Una ni kipi kingine? Lakini wewe licha ya kwamba umeolewa kila siku unamaliza sori kwa Hamisi. Ni wewe mwanamke kweli? Na mumeo akikuachia pesa ya matumizi, unabajetia inayobaki unamtumia Serengeti Boy. Bora yupi? Yaani hela ya mumeo unamtumia Serengeti Boy wako Hamisi, eti akabeti. Lo? Huna hata ashuo. Muone kwanza. Hasnat alianza kumchamba Mama Ima. Muda huo Mama Ima alinywea na kuwa mpole kama mtuhumiwa wa mauaji anayesomewa mashtaka mbele ya mahakama. Basi Baba Ima akanyanyuka na kwenda kumkwida Mama Ima. Wewe mwanamke mpumbavu sana.
Kila siku nilikuwa nakuuliza kuhusu yule kijana Hamisi wa pale saluni, ukasema huna mahusiano naye eh? Alifoka Baba Ima huku akimtembezea Mama Ima kichapo cha hali ya juu sana. Nyumba kageuka uwanja wa vurugu mechi, huku wengine wanaamua na huku wengine wanakwidana, lakini na wengine wakiwa bado kwenye majonzi ya kupotelewa na wake zao pamoja na mama mwenye nyumba. Yaani vurugu mtindo mmoja pale nyumbani. Baba Ima, basi basi Baba Ima, umempiga vya kutosha. Hebu mwache kwanza tuangalie hili swala. Unajua hili swala kubwa lililopo mbele yetu hapa ni la msingi zaidi. Kupotea kwa watu kimazingara ambayo na vitu havieleweki sio jambo la mchezo eti. Hebu acheni ujinga kwanza. Baba Ima, hii lako ni dogo sana. Hebu punguza kwanza jaziba lako. Mama Eric alimtuliza Baba Ima. Na hapo kidogo Baba Ima aliweza kushusha hasira yake huku akiema sana. Lakini muda huo shati lake lilikuwa limechanika kutokana tu na fujo iliyotokea pale nyumbani kwa muda ule. Hatimaye pakatulia. Hakuna aliyetaka kunyanyua mdomo wake tena kuongea. Wote walianza kumwogopa sana Asnat. Lakini muda huo pia Baba Mei alikuwa kalala chini, hana nguvu juu ya kupoteza fahamu na damu nyingi baada ya kutapika vya kutosha pale chini, akiwa bado amelala tu. Basi muda huo Mama Eric aliweza kuniuliza kwa unyonge sana, Kaka Bahati, pengine una chochote cha kuongea, maana sisi hatuelewi. Yaani hatuelewi yanayoendelea kwa kweli, alisema Mama Eric. Hapana, mimi sina la kuongea hapa, nilijibu. Kila mmoja akaguna tu. Jamani, hapa inabidi tuite polisi, hakuna uchawi mbele ya serikali, alisema Auntie Asu. Wote wakaitikia kwa pamoja, ndio, hilo ndiyo jambo la msingi kabisa, walijibu watu wote kwa pamoja, kama vile walikuwa wameambizana hivi. Lakini ghafla Asnati alivuta hewa, pumzi ndefu ndani ya pua zake. Alipoachia ulitoka, yani aliutoa moshi mwingi sana puani kwake. Isipokuwa moshi ule ulikuwa mweusi ti, ulioingia kila mmoja machoni mwao. Nilishangaa wote wanafikisha macho yao kama vile wamepigwa mabomu ya machozi vile. Ajabu, walilewa wote na kuanguka chini, kisha wakapoteza fahamu kabisa. Nikabaki mimi na Asnati tu. Bahati, hiyo ndiyo dawa ya hawa wajinga sasa. Sikukwambia tangu awali nina nyumba kubwa maeneo ya Laskazoni pale. Tutahamia usiku huu na nitabeba watu wote hawa, nitaenda kuwaweka kwenye store ya nyumba yangu. Hawa watakuwa chakula changu. Naamini kwa sasa sitakuwa na shida tena ya chakula. Aya, tuondoke sasa, alisema Asnati na kuniwekea mkono wake kichwani kwangu. Pale pale nilidondoka chini na kupoteza fahamu kabisa. Lakini nilipokuja kuzinduka, nilikuwa sebuleni kwenye jumba nzuri mno la kifahari, TV kubwa sana la flati ukutani, makochi ya sofa yenye mvuto kwa namna yaliyotengenezwa tu kwa manyoya ya sufi, zulia kubwa nzito la pale sebuleni, yani da, kulikuwa ni pazuri sana. Bahati, hapa ni kwangu, lakini kwa sasa ni kwako wewe. Mtu yote akikuulizia hata awe nani, mwambie ni kwako, maana sio heshima kusema unakaa kwa mke wako, aliniambia Asnat. Sawa, nilimjibu huku mapigo yangu ya moyo yakiwa yanaenda kasi sana. Wale majirani zako nimewageuza misukule, nimewaweka kwenye kile chumba cha mwisho kule.
watakuwa ndio chakula changu, nitawala mdogo mdogo, alisema Husnati. Lakini mimi mdogo sikujibu kitu chochote kile, nilikaa tu kimya. Basi siku, wiki, hatimaye miezi ilikatika nikiwa naishi na Hasnat kwenye jumba lile la kifahari maeneo ya Laskazoni kule Tanga, karibu na bahari. Hasnat aliendelea kula nyama za binadamu na mimi nilibaki kwenye msimamo wangu wa kula vyakula nilivyovizoea. Tuliendelea kulala ndani ya jeneza kama kawaida, huku tukipeana raha za dunia kama mnavyojua tena. Hasnat akawa ananipa pesa natuma nyumbani. Yaani kiujumla maisha nilianza kuyawezea. Nilitembelea Toyota Alpha nyeupe hivi, gari niliyozawadiwa na Hasnat. Basi miaka miwili ikapita bila mimi na Hasnat kupata mtoto. Hasnat akaniambia huko kwao wamemwambia kuwa asizae tena, kwa hiyo tuishi tu kwa kufurahia maisha, na endapo atapendekezwa atanitafutia mwanamke wa kuzaa naye, ila sio nimlazimishe yeye. Basi nilikubaliana na nikawa mpole tu muda wote. Siku moja Hasnati akaniita sebuleni na kuniambia, Bahati, nimechoka kukaa mpweke hapa nyumbani. Kwani nyumbani kwenu si kuna wale wadogo zako Tabu na Sikudhani eh? Wapo tu nyumbani. Kwani usiwaite mawifi zangu nikae nao hapa? Waite bwana, sitaki kukaa mpweke sawa, alisema Hasnati. Kidogo nikanywea na kupoteza fahamu kabisa, kwa sababu niliwajua vizuri kabisa dada zangu Tabu na Sikudhani wana mdomo sana, yani sio poa kabisa. Nilioa mke wangu wa kwanza, lakini tuliachana kwa sababu yao. Walianza kumnanga kwa kuwa hapati ujauzito, kama vile unavyojua mawifi tena. Wakawa wanamsakama na kumwambia unajaza bure choo cha kaka yetu hapa, na kunenepeana tu kama ng'ombe anayetarajiwa kupelekwa kwenye minada miezi miwili mbele. Unamtua tu kaka yetu hasara tu hapa. Maneno yao ya dada zangu, mwanamke yule tuliachana naye. Sasa nikawa nawaza, je, watawezana kweli na Asnat au itakuwaje? Basi hebu tuache tuone sehemu ijayo itakuwaje. Basi unaweza ukalike, ukacomment na pia unaweza ukashare pia, mwambie rafiki yako kuwa Mr. Love Simulizi pamenoga sana, kwa sababu ndio sehemu pekee unaipata furaha na kuweza kurefresh your mind kwa kuweza kusikiliza story nzuri kutoka hapa Mr. Love Simulizi. Hadi wakati mwingine ndani ya simulizi hii tumebakisha vipande vichache tu kuweza kuimaliza. Mimi naitwa David Moses, Mr. Love, the Magic Voice. Nifuate pale Instagram natumia David_Moses_29 au andika Mr. Love na kuna alama ya Rose wala Rose pale mbele. Lakini unaweza kaifollow account yetu mama pale Instagram ya Mr. Love Simulizi, lakini pia kule TikTok unapatikana kama Mr. Love Simulizi au pia andika Mr. Love TZ au Mr. Love Lyrics. Hadi wakati mwingine kwenye simulizi nzuri kabisa ya siri ya chumba changu. Asante na kwa heri.